Kwanza niseme tu tunayo maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutatua migogoro ya ardhi. Tarehe 30 ya mwezi wa 8 ilimpendeza akaniteua nimsaidie kwenye Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na tarehe 1 mwezi wa 9 aliniapisha. Moja kati ya maelekezo mahususi aliyonipa ni kuhakikisha migogoro ya ardhi inapungua na ikiwezekana inakwisha. Na maelekezo yake hayo yalikuja sambamba na utengaji wa fedha. Ziko fedha ametenga kwa ajili ya kazi mbalimbali za kutatua migogoro ya ardhi. Kazi ya kwanza toka mwezi wa 9 mtafahamu kwamba tunafanya kliniki za ardhi. Kwa tumeanza na kliniki hizi, tulianza na wilaya ya Kigamboni, tukaja wilaya ya Temeke, tukaenda wilaya ya Ubungo, tulikuwa wilaya ya Ilala na sasa tuko wilaya ya Kinondoni. Hii ni wiki ya tatu. Lakini vile vile tarehe 19 mwezi wa kwanza katibu wetu wa NEC wa itikadi, uenezi na mafunzo akiwa kwenye ziara mkoa wa Dar es Salaam akielekea mkoa wa Pwani alikutana na wananchi hapa na wananchi walimpa kilio cha kero za ardhi. Wilaya ya Kinondoni, jimbo la Kawe lina kero nyingi za ardhi, na alinitaka kufika hapa na nilifika siku ile ile kwa kadri nilivyotoa ahadi yangu. Na nilipokuja hapa nilieleza wananchi waliokuta hapa kwamba pamoja na kuendelea kuwasihi na kuendelea kuwaomba wananchi kutumia mikutano ya hadhara ya viongozi kutoa kero zao, kwa sababu wana haki, viongozi wa chama walichokipa imani kuongoza serikali, lakini na viongozi wa serikali, lakini utatuzi wa migogoro ya ardhi una taratibu zake, na ndio maana nikawaahidi siku ile nilipokuja hapa siwezi kushika karatasi hata moja. Niliwaahidi nitarudi hapa kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 25. Na kweli wiki yote niko hapa kwa ajili ya kusikiza migogoro ya ardhi. Na kwa nini nimefanya kliniki? Kliniki maana yake ni nini? Maana yake nikiwa hapa mmeona naibu katibu mkuu wa wizara yuko hapa, kwa maana ofisi ya katibu mkuu iko hapa. Mmeona kamishna wa ardhi yuko hapa. Makamishna wasaidizi wangu wa ardhi wa Dar es Salaam na Pwani wako hapa. Wataalamu wangu wa pima, wasajili, maafisa ardhi wa ngazi zote, ngazi za mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani na ngazi ya wilaya zote tano za mkoa wa Dar es Salaam wako hapa. Kwa mwananchi akija na jambo lake la ngazi yoyote, mifumo yote ya ardhi iko hapa. Mmeona wananchi wakipata hati, mwananchi akija hata na ombi la awali ana uwezo ndani ya masaa 2 ya kuondoka na hati yake. Kwa tunafanya hivi kutekeleza maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye hataki kuona mwananchi akihangaika. Wananchi wanaopata hati hapa Bunju leo ni mwananchi ambaye kama isingalikuwa kliniki hii basi angeifuata kwa mtendaji wa kata, asainiwe fomu yake, aanzie mtaani, aende Kinondoni pale Magomeni, aende kwa kamishna msaidizi pale ofisi ya ardhi Kivukoni, na usumbufu wote huo unachukua miezi mingi. Kwa kazi inayofanyika hapa inasaidia wale wanaofuatilia hati wanapata hati, lakini na wale wenye matatizo mengine tunaendelea kuwasikiliza. Na kesho siku ya Alhamisi, kwa maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kama nilivyosema, na fedha ameshatenga, tunakuja hapa kufanya kikao kikubwa. Kitakuwa na waratibu wa urasimishaji wa mkoa wa Dar es Salaam, tumeshamteua afisa mpango miji anaitwa Paul Mbembela. Tunakuwa na waratibu wa urasimishaji wa wilaya zote tano. Tumeomba waheshimiwa wabunge wenye nafasi waje, tumeomba waheshimiwa madiwani wenye nafasi waje, wenye viti wa mitaa na wenye viti wa kamati za urasimishaji, kwa sababu tayari Mheshimiwa Rais ameshatenga fedha kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 3 kwenye mkoa mzima wa Dar es Salaam tutaanza zoezi la kukwamua urasimishaji, na zoezi hili litaenda sambamba. Kliniki hii ikikamilika hapa inakuwa ni wilaya ya 5 kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Tutaanza awamu ya pili ya kliniki ambayo itaenda kwenye yale maeneo ambayo tunarasimisha, ili mwananchi mchoro wake wa mipango miji na mchoro wake wa upimaji ukikamilika, basi aweze kupata hati kwenye eneo lake karibu na eneo analoishi, kumpunguzia usumbufu. Kwa hiyo nikiri tu kama unavyoona mwitikio wa wananchi ni wengi, lakini tumeahidi kwamba tutaondoka kwenye maeneo haya mpaka wananchi wengi ama wananchi wote watapata huduma kwenye kero zao. Matatizo yako mengi, na hapa tunafanya kazi tatu. Kuna kazi ya zimamoto, yaani mtu tu ana kero yake ataka hati yake leo apate aende. Kuna kazi ya muda mfupi, zile kero ambazo zinatokana na mpaka wa mtu, kutofahamu, kupitisha mchoro, na kuna mambo ya muda mrefu. Sala ya muda mrefu nilisema pale tarehe 22 mwezi wa 12. Kwanza ukienda pale Arusha tunayo timu kubwa ya wataalamu inaandaa mfumo ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametenga fedha na ametuwezesha na ametuelekeza. Kwa huko mfumo wa TEHAMA unaandaliwa, mfumo ambao kesho hatakuwa na marundo ya watu wamekusanyika chini ya maturubai tukifanya miamala ya ardhi. Kesho ukitaka kununua ardhi, ukitaka kuomba hati, hautakuja chini ya maturubai kwenye ofisi za serikali. Utaingia kwenye simu janja yako, utafanya muamala wa ardhi na muamala ule utakamilika kwa muda mchache, na hakutokuwa na nafasi tena ya waziri kuja kusolve tatizo ambalo lingeweza kusolviwa ndani ya mfumo wa TEHAMA. Lakini la pili, tunafanya yale ambayo Yanatokana na kero za wananchi. Hapa kuna kero nyingi. Kuna kero ni 100% ya familia, ambao unakuta mtu anagombea mirathi, mtu ndugu zake wamemkataza kuwa msimamizi wa mirathi, mirathi imefungwa, mali zimeuzwa, yeye hajaridhika. Hayo ni matatizo ambayo kwa 100% ni matatizo ya familia, na nimeendelea kuziomba, kuzisii na kuzisisitiza familia zetu, wale ambao wamejaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa na imani za dini, ambao wanaamini kuna kufa, basi waandike wosia ili wapunguze usumbufu baada ya kuenda mbele za haki. Mtu akifariki, kuna mazoea, mtu anafariki, baba anafariki, mama anafariki, maisha yanaendelea. Binadamu yeyote anapofariki lazima mirathi ifunguliwe, mali zigawiwe na mirathi ifungwe. Kwa naendelea kuwasisitiza Watanzania kuendelea kufungua mirathi ya watu waliotangulia mbele za haki. La tatu, iko migogoro inasababishwa na double allocation, bado tunayo. Iko migogoro ya uvamizi toka nimeteuliwa na mpaka leo tunaendelea kuwasisitiza wananchi kwamba nchi hii ardhi inamilikiwa kwa mujibu wa sheria. Huwezi kuamka tu asubuhi ukasema ardhi alinipa waziri. Kwenye sheria zetu za ardhi, waziri hanayo mamlaka ya kumpa mtu umiliki wa ardhi. Kwa wako watu wamevamia mashamba ya watu. Nimshukuru Mheshimiwa Diwani wa Mabwepande, tulikuwa naye jana, tunaye leo na kila siku yuko hapa. Kwenye kata yake kuna watu wengi walikuwa na mashamba zamani, anasaidia wananchi wake kuwapa elimu na kuelimishana. Yako matatizo ya urasimishaji nimeshayasemea. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 tutakuja kuyakwamua. Kwa yako matatizo mengi yenye sura nyingi, lakini hatuwezi kuyaacha kwa kungojea eti tutakuwa na mfumo siku moja basi waziri ajifungie ofisini afanye kazi za kiutawala wakati wako wananchi wanaopata tabu. Kwa tutaendelea kufanya approach zote. Approach hii ya zimamoto ya kukaa juani tutaifanya, approach ya kuendelea kuweka mifumo, kureview sera ya ardhi ambayo mnatambua tayari imeshapita kwenye baraza la mawaziri, inasubiri sasa kutoa tamko la kisera na hatua zile za kubadilisha mifumo mbalimbali ya kiserikali ya kubadilisha ama kureview ama kupitia upya sheria zetu ambazo zina mapungufu. Yote tutayafanya kwa pamoja katika kuhakikisha ile kazi tuliopewa na imani tuliopewa na Dr. Samia Suluhu Hassan ya kumpunguzia na kumuondoshea kero za ardhi Mtanzania tunaitekeleza. Sasa tathmini ya kliniki za ardhi nchi nzima, maafisa wetu wote wa ngazi za mikoa na wilaya tumewaelekeza, na jana nimeelekeza tena, watoke maofisini waende wakatatue migogoro kwa kupitia kliniki. Sasa anapotoka afisa maendeleo ya ardhi wa wilaya akaenda kufanya kliniki na maafisa wake, yako ambayo anaweza kuyaharakisha, lakini yako ambayo na ofisi yake hiyo hiyo inalalamikiwa. Lakini makamishna wasaidizi wa mikoa na wenyewe wanayo maelekezo ya kwenda kufanya kliniki kwenye maeneo ya wilaya zao, lakini na wenyewe wakienda, yako mambo ambayo yamekwama mkoani na wenyewe wanaweza kuwa wanalalamikiwa. Sasa ziko zile kliniki ambazo nimeagiza na jana nimesema tukimaliza hapa Kinondoni tutaenda Mwanza, tutaenda Arusha, tutaenda Mbeya, majiji hayo matatu, kwa sababu Dodoma tayari tumeshafanya kiasi kikubwa na juzi nilikuwa tena Dodoma. Kwa tutafanya Mwanza, tutafanya Arusha, tutafanya na Mbeya kwa wiki moja moja ili kutoa na Tanga, majiji manne. Nashukuru. Mbeya, Tanga, Mwanza na Arusha kwa wiki moja moja kupata ile kliniki ambayo nimeizungumza Dodoma pale na nimeizungumza bungeni, kliniki ambayo inakuwa ni one stop center kuanzia ngazi ya waziri wa ardhi mpaka mtumishi wa ngazi za chini. Ile jambo ambalo lilimtatiza afisa maendeleo ya ardhi wa wilaya, basi lile jambo limkute kamishna msaidizi wa mkoa. Lilomtatiza kamishna msaidizi wa mkoa, maana hapa kama amehudhuria kliniki kuna mambo ya kufuta hati, kuna mambo ya kufuta mchoro, kuna mambo ya kubadilisha mchoro wa mipango miji, kuna mambo ya kubadilisha matumizi. Yote ni mambo makubwa yanayohitaji mkurugenzi wa ngazi ya wizara kufanyia kazi. Sasa hao wanafanya kazi chini ya ofisi ya waziri, chini ya ofisi ya katibu mkuu. Kwa tunasema hizi kliniki za wiki 4 kwenye majiji manne ndio hizi zinazozungumza, kliniki kubwa ambazo zina uwezo wa kumtatulia mwananchi kero yake. Na kazi tunayoifanya kama mmefuatilia ni kutoa majawabu na sio majibu. Yuko mwananchi hapa amehangaika miaka 10, miaka 15 kwa sababu kuna watu wanapenda kumwambia mtu njoo kesho, njoo wiki ijayo, kumbe jawabu lake hana haki. Na jana nimesisitiza na naomba kupitia kwenu nisisitize, haki haina pande mbili, haki ina upande mmoja. Kwa kuwasihi wa Tanzania pale haki inapopatikana wakubali kwamba hii ndiyo haki, whether imekufeva wewe ama imemfeva mtu mwingine. Na haki kwenye ardhi ziko mara mbili, ipo administrative justice ambayo tunafanya sisi Wizara ya Ardhi, na iko legal justice ambayo inafanywa na mamlaka kutokana na katiba zetu. Kwa pamoja na kwamba tuna viongozi wa ngazi mbalimbali Ambao nao wanashiriki katika kusaidia, kushauri, kuchunguza na kushauri hizi mamlaka mbili kutoa haki, lakini haki za ardhi zitaendelea kupatikana kwenye maeneo mawili. Naendelea kuwasisitiza wananchi kuendelea ku access haki hizi, maana ndiyo katiba tuliyoiandika sisi wenyewe kama Watanzania na sheria tulizotunga kwa bunge letu. Asante.